Mlango wa 12 wa kitabu cha Matayo. Wiki iliyopita tulimaliza mlango wa 11 uliokuwa unahusu habari za Yohana Mbatizaji kwa sehemu kubwa. Kichwa cha somo la leo, huu mlango tutausoma kwa muda wa wiki tatu mfululizo. Na una mistari 50, kwa hiyo ni mingi. Kichwa cha somo la leo kinasema nataka rehema wala sio sadaka. Nataka rehema wala sio sadaka. Kama utangulizi, kipindi hiki kwenye huu mlango tutakapoona Yesu anaanza kushambuliwa na watu. Mafarisayo ndio wataanza kumuinukia. Huko nyuma kwenye milango ya nyuma, hasa alipokuwa anafundisha mlango ule wa 5, wa 6, Yesu anaanza kuhubiri mlango wa 4 pale. Lakini sana sana mlango wa 5 ndo wa 4 aliwaita kina Petro, wa 5 ndo akaanza kuhubiri somo la mlimani, wa 6, wa 7 na nini, akawa anafanya miujiza pale. Wiki iliyopita tukaona habari za Yohana Mbatizaji mlango wa 11, mlango wa 10 ndipo alipowapeleka wale 12 na yeye baadaye akaenda pia. Kipindi hicho hatuoni akishambuliwa sana. Sasa hivi anaanza kushambuliwa na ndio kawaida, kwa kawaida watu wakianza kujua kama kweli inahubiriwa ndipo shetani hupanga majeshi yake. Kwa hiyo tutaona sasa anaanza kuzongwa zongwa na watu wa dini. Yesu hakushambuliwa na wanadamu wengine, alishambuliwa na dini. Alishambuliwa na dini na Mafarisayo na Masadukayo na Maherode, watu wote watu wa dini. Lakini leo hoja kubwa tunayoona hapa nieleze maana ya hiki kichwa sasa. Nasema hivi, nataka rehema wala sio sadaka. Mungu anachotaka aliyosema ni Yesu Kristo, na alikuwa pia ananukuu kwenye Agano la Kale mambo yale neno na manabii wa kale. Sio kusema kwamba labda nifundisha lileta Yesu kwa mara ya kwanza, hapana. Alikuwa analitoa katika Hosea 6:6. Na ni kanuni ya Mungu muda wote. Mungu anataka maisha ya rehema kuliko ya kutoa vitu. Si kama tunaelewana hapo. Leo hii ndivyo ilivyo au ni kinyume chake kwenye Ukristo wa Wakristo. Kwa Wakristo ni kinyume, kwa maana kwamba makanisani watu wanajali sana vitu na sadaka kuliko rehema, ndio sio? Ndivyo ilivyo. Na wahubiri wao ndicho wanachoweka mbele. Mungu akasema hapana. Yesu Kristo akasema hapana. Na sehemu nyingine akasema mimi ninachokitaka kwanza. Sadaka sijazikataa, hapana. Ninachokitaka kwanza ni rehema. Rehema ni nini? Rehema ni ukamilifu wa wema kwa ufupi. Ni kusamehe kwa mfano. Rehema ni kuhurumia. Rehema ni kumjali wengine. Mara nyingi rehema hujifanyii, unamfanyia wengine. Sadaka wanajikusanyia, lakini rehema unawafanyia watu wengine. Nani ananielewa? Kwa hiyo Ukristo wako na mimi, na sikuhubiri wewe, najihubiri na mimi kwa. Unatakiwa kwanza kabla haujagusa vitu vingine, baada ya ule wokovu uliopatikana kwa kusikia na kuamini na kukiri. Baada ya hapo, maisha yetu ya ibada, maisha yetu ya kwenda kanisani yasijengwe juu ya vitu kama nyimbo. Kuimba ni vizuri. Yasijengwe juu ya vitu kama watu kwa tunaangalia hicho kipengele cha kwanza. Nataka rehema wala si sadaka. Yasijengwe juu ya vitu vyote ambavyo ni vya matendo ya nje, vijengwe katika mioyo yenye asili ya rehema. Ngoja niwaambieni ukweli. Leo hii sisi wa Kristo sijitoi kwa sababu na mimi sehemu ya Ukristo huo. Mioyo yetu sio ya rehema. Sio ya rehema. Haikujengwa juu ya rehema, imejengwa juu ya kutimiza desturi na taratibu za kikanisa, kuvaa mavazi sahihi, kuhakikisha kwamba labda, na sio wote wanaofanya hivyo, ambavyo Mungu hajavikataa, lakini hatujengi katika wema na huruma. Leo hii Mkristo anaweza kumuona mwenzake amedondosha simu pale, akasubiri akapotea, akaichukua, akaenda akatoa laini akaificha. Mkristo Utasema mangapi sasa katika hilo eneo? Utasema ni mengi. Duka la Mkristo limejawa mizani ya vipimo tofauti tofauti. Na hajalishi anamwibia nani, na Mungu haangalii ni nani, mradi unaiba. Ili kusudi duka lake aweze kuona kama limeleta faida, Ni mpaka hakikishe kwamba anaweza kumdanganya. Ukikosea mtume mtoto. Anaweza hata kumpa change sio tosha. Ndiyo sio? Mkristo ikitokea kwa nadra, ikatokea kwa bahati mbaya mbaya, lakini ndiyo tabia tu iliyoenea. Mungu anasema ninachokitaka sasa kabla ya mambo kama sadaka. Sadaka ni kipimo cha juu cha kujitoa. Cha vitu. Kabla hujafikiria vitu, kwa mfano nimetoa mfano wa kuimba, nimetoa mfano wa labda wa kusimamia lile kanisa, labda ukafanya watu ni wepesi wa kufanya vitu vya kikanisa ambavyo nimeshasema Mungu anavitaka vile vile. Lakini mioyo anasema nami nitaiondoa mioyo ya chuma, mioyo ya jiwe, nami nitawapa mioyo ya nyama. Mungu, rehema zinatoka moyoni eti. Nani anajua maana ya rehema? Maana ya rehema ni kutendewa wema ambao hukustahili. Kwa mfano wewe mzazi kumpa mtoto wako chakula ukahakikisha amekula, hiyo sio rehema kwa sababu alistahili kutendewa na wewe. Kumfanyia yule ambaye hakustahili ndio rehema. Tumeokolewa kwa neema na rehema. Neema na rehema ni maneno ya karibiana. Neema ni kupewa bila kustahili. Rehema ni kimsingi, ngoja nifafanue vizuri kusudi. Ni maneno yanafanana. Neema ni kupewa kitu ambacho hukustahili, hiyo ni neema. Umepewa bure. Rehema ni kuepushwa na ghadhabu ambayo ulistahili kufanyiwa ghadhabu. Yaani kwa mfano Mkristo dhambi tunazotenda tunatakiwa Mungu asitubariki, asitufanyie nini? Anatakiwa atuchukulie hatua kali, tuugue, tupigwe, yamkini tutupe mpaka jehanamu. Lakini hatukufanywa hivyo, hiyo ni rehema. Ameturehemu. Nani amenielewa kidogo hii? Je, uko tayari kujaribu kuyaishi haya? Tuko tayari. Tuko tayari. Tuyatafute haya. Kwa sababu aliyesema ni Kristo. Wakristo ni wepesi kuimba, kufanya mikutano ya Injili. Unaweza kukuta mtu kabisa ni wa mikutano ya Injili, wanakusanya, wanapiga kelele, wanaimba, wanaruka ruka. Yesu sijafanya nini? Wanamtaja kwa midomo midomo, lakini ndio wezi, ndio wanyang'anyi, ndio washerati, ndio wachafu, ndio wasengenyaji, ndio wa kila kitu, na humo humo kuna na mashoga. Ndiyo tabia ya Ukristo. Unaweza kusema sasa utashutumu mpaka nini? Mpaka mwisho wa dahari. Mpaka mwisho wa dahari. Na sio kwamba muda wote tutashutumu, wakati ambapo tukimlingana Mungu, Mungu anatupa pia anatupa pongezi. Anasema vema mtumwa mzuri, mwema. Ulikuwa mwaminifu katika lililo dogo, basi ingia katika ufalme wa Baba uwe mwaminifu, utapewa vilivyo vikubwa pia. Mungu haachi kutupa pongezi vile vile. Sio kusema kwamba muda wote tunashutumu, hapana. Lakini kama Yesu alikuwa watu Yesu alikuwa anawapongeza, alikuwa anawashutumu. Tulipo hii sehemu ya maandiko tuliyosoma. Hebu ngoja tusome ile mistari. Labda kwa sababu tulishaisoma. Anasema wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni hui najisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambia kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Ndio nipotoa kichwa cha somo. Wala si sadaka, msingali walaumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Humu kuna habari za Sabato sana. Kuna watu wanamlaumu Yesu Kristo hajashika Sabato na nini, na kuhakikishia watu wanaoabudu za siku za Jumamosi za Sabato wangekutana na Yesu leo wangemshutumu vile vile.
Vile vile kwa sababu ili somo lilikuwa Jumapili. Niliona kuna sabato nyingi wiki hii, niona nitangulie kuihubiri. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo tunaikumbuka tulichojifunza. Kwa hiyo leo naangalia habari za rehema kuliko sadaka zaidi. Ngoja tuulize. Leo hii msisitizo wa Ukristo wa wahubiri wanasisitiza Wakristo waishi maisha ya rehema au waishi maisha ya kutoa sadaka?
Maisha ya sadaka.
Yesu alikuwa anajua yote hayo basi ndo akaona afundishe hizo habari. Ngoja nikwambie, ukitenda rehema hapa wewe uliokolewa utakutana nazo mbinguni. Utakutana nazo barabarani, utakutana nazo kesho, utakutana nazo kila siku. Lakini sadaka hizi ambazo ni za wizi, ni za watu wanakuja wanafanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi, wanafanya biashara, wanapiga minada pale kanisa. Haina tofauti wanachokifanya kwenye hekalu la Yerusalemu, Yohana mlango wa pili pale. Yesu akachukizwa. Ndio kwani aliyesema walete sadaka ni nani? Si Mungu kwa mara ya kwanza. Lakini anayesema kwamba nataka rehema sitaki sadaka, si Mungu huyo huyo. Basi tufanye kama yeye. Tufanye kama yeye. Mimi nakwambia kama Mungu akikubariki na chochote, mpe Mungu. Kama una kitu ambacho unacho, huja kishare na Mungu wako, ujue unapata hasara. Kama Mungu amekupa sauti ya kuimba, imba na Mungu wako. Kama Mungu amekupa neno la wokovu, la uzima, wape wengine wokovu. Kama Mungu akupa pesa, peleka pesa yako mpe Mungu, lakini usiweke vitu kwanza, mpe moyo wako ambao umejawa na rehema na neema. Ndio kweli huu. Kwa hiyo tunaona kwanza tunapata vitu viwili hapa katikati. Yesu anaviweka wazi japo havikuwa muktadha mkubwa wa somo. Huko kuna vitu vingi tunaweza kujifunza. Lakini navyo ngoja niviguse alafu niendelee kwa sababu bado niko kwenye hii habari ya kujaribu kutafuta rehema. Anasema mimi ni Bwana wa Sabato. Kwa lugha nyingine inaonekana mnataka kuleta mabwana wawili ndugu zanguni. Ndio ujumbe alikuwa anawapa. Mimi mna bwana mmoja ni Yesu Kristo. Kuna watu Sabato ni bwana wao. Nitakuwa nimesingizia mwanadamu yoyote. Hapana, niko sahihi. Kuna watu ambao wanaiabudu Sabato. Na Yesu amejificha katikati ya yuko nyuma kidogo. Sabato imeinuka. Mungu akasema jamani, mnanifanya sasa nione na wivu. Mimi ndiye Bwana mwenyewe jamani. Sehemu nyingine akasema mimi ni Bwana wa hekalu. Hapa yuko mkuu kuliko hekalu. Maana yake ni nini? Hekalu ni nini? Taswira ya hekalu leo ndio kanisa. Unajua ni nini? Leo hii kuna watu unakuta kanisani ana shughuli zisizopungua 20. Vizuri tu. Je, ni kosa? Hapana. Lakini Yesu Kristo ni sifuri ndani. Hana neno la Mungu, hana wokovu, hana nini. Unakuta yeye ni mwenyekiti wa chama cha wababa, yeye sijui ndio mwenyekiti sijui wa watu waliokatishwa tamaa na mwenyekiti wa maombi ya mnyororo ya usiku. Sijui mwenye ni katibu sijui wa kitu. Ana shughuli na Wakristo wengi ndivyo, hasa watu wa dini zao hizi kubwa. Wanajawa. Mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa ndani ya jumuiya usiku na chama cha wakina mama ambao ni wajane, naye ndo katibu mkuu pale, sije mwingine sijui ni mhazini wakatu. Yaani anakuwa na vyeo visivyopungua 30. Shetani anakubebesha mizigo yote, anakunyima Yesu Kristo, unatembea umejawa na matunguli tunguli. Amina. Mungu anasema hilo ndo hekalu unalifanyia, mimi ni mkuu kuliko hekalu. Leo hii watu wanaitumikia hekalu. Nani elewa? Ndio kweli. Watu wanalitumikia hekalu. Haya ninayosema ni mageni masikioni mwako? Ni mageni, naomba tuabudu tuhubiri pamoja basi.
Hapana.
Ni mageni masikioni mwako. Unakuta mtu na ndiyo inampa sifa. Ndiyo inampa sifa. Ndiyo inampa sifa. Kwa hiyo leo sitagusa ukuu wa Yesu Kristo dhidi ya Sabato kwa sababu nishalihubiri Jumapili. Na pia ukuu wa Yesu Kristo dhidi ya hekalu nalo tunaligusa, lakini twende sana sana katika hizi habari. Twende katika kitabu cha Luka mlango wa 16.
Twende haraka kidogo, maandiko haya ni mengi. Hebu jiulize kuhubiri habari za Yesu Kristo kweli. Utachambua ngapi utachambua? Na Mungu akiwa amekupa neno jingi kiasi hiki. Unafanya vile kama kukatiza katiza. Lakini hatutaacha neno lisiloeleweka. Hata kama mlango utausoma wiki 6 mfululizo ikibidi. Lakini twende haraka kidogo bado. Tukomboe wakati. Luka 16 mstari ule wa 14 na 15. Biblia inasema hivi. Mafarisayo ndo walikuwa wametoka kumshutumu Yesu, walikuwa hawajamshutumu Yesu. Kwenye mlango wa 12 hapo. Wametoka kumshutumu, si ndio? Wakawa wanamuona amepinda pinda huyu Yesu. Sasa nianze tuangalie tabia za Mafarisayo, tuwalinganishe, je, hawa Mafarisayo leo hii wapo au hawapo? Tukiona kuna tabia zao ambazo zipo makanisani tutajua ndio hao hao ambao Yesu anawasema leo. Kwa sababu hawakuishi. Biblia inasema basi Mafarisayo, mstari wa 14 Luka 16. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha. Hawa wanataka rehema, wanataka sadaka hawa. Wanataka sadaka hawa. Leo hii makanisani watu wanataka rehema, wanataka sadaka zaidi. Sadaka ndio za kwanza. Waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Hapa ni kitukio jingine ambapo tuko tunajifunza tabia za makanisa. Kwa sababu hawa ni watu wa makanisa, hawa ni wakuu wa dini, ni au ndio Kristo, hawa Mafarisayo ndio Wakristo wa leo. Tuko tunajifunza tuwe Wakristo namna gani kulinga. Tuwe Wakristo kama Mafarisayo ambao ndo taswira ya Kristo wakati Yesu anakuja, au tuwe Wakristo kwa kipimo cha Yesu Kristo mwenyewe. Leo hii makanisa yana Mafarisayo walikuwa wanavaa mavazi marefu. Ili kusudi sio kila mwanafunzi alikuwa anavaa mavazi marefu, hapana. Walimu wao ambao ndio Mafarisayo walikuwa wanavaa mavazi marefu, wanapanua matamvua yao na hirizi zao. Na Yesu alisema msijilindeni na hao watu. Sasa kama Mafarisayo walikuwa na wanafunzi na wanavaa mavazi marefu na wanamshutumu Yesu, wanapenda fedha, hao watu wapo leo hawapo. Wamejaa kwenye Ukristo. Ndio tunasema hao hizo hapa. Na tunajiepusha sisi tusiwe huko. Kwa sababu Yesu alikuwa anawaepusha watu wake wanaomsikiliza wasiwe huko na wenyewe. Nani ananielewa? Lazima tueleweke jamani. Mstari wa 15 anasema wa 14 walimdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Hebu turudi mfano wa wale watu ambao unakuta Mafarisayo walikuwa wazuri sana kwenye masuala ya hekalu. Utaratibu wa hekalu walikuwa wamelijenga vizuri, ndio Wakristo wa leo. Leo hii makanisa yamejengwa vizuri wakati mwingine kuliko hata ikulu. Yana vito. Yana vioo vyenye rangi rangi, vingine vya njano, vingine blue, vingine nyekundu. Unaweza ukaingia kwenye kanisa kubwa ukaangalia juu kabisa kule juu kwenye sijui wapi kwenye dari la juu kabisa. Ukajiuliza kusema hii ni kazi ya mwanadamu au kuna malaika alishuka akajenga hapa? Ndiyo sio? Lakini anasema ninyi ndio mnajidai haki. Unapokuwa una kanisa lililopambwa kwa majengo, una kila kitu ndio kutafuta haki huko. Unataka kuonyesha Ukristo wako kwa kuonekana. Lakini nasema Mungu anajua mioyo yenu haina rehema. Mungu anajua mioyo yenu. Mnataka sadaka. Huko nyuma nataka kusema Mafarisayo ambao ni wapenda fedha. Hebu niambie, tukisema wapenda fedha wa leo wa makanisa wamepungua sana kulingana na wakati wa Yesu? Wameongezeka. Makanisa yamejengwa juu ya pesa. Kitu kimoja kilichojenga makanisa ya Kitanzania hapa na dunia nzima ni pesa, vitu vingine vinafuata nyuma. Vyote vyote vitafuata nyuma. Sifa, kujidai haki mbele za watu. Lakini kitu cha kwanza ni fedha. Kwa sababu na Yesu ndiye anasema Mafarisayo ambao ni wapenda fedha. Ngoja nikuulize, je, wewe ni Farisayo? Unapenda fedha? Kuwa makini na kupenda fedha. Kuwa makini. Kweli kabisa. Hapa tunahitaji kukemea. Kweli kabisa. Kwa nini niwe Farisayo kwenye kanisa la Yesu Kristo? Kwa nini? Mungu akiona unahitaji 10,000 atakupa 10,000. Na Mungu mwenye rehema anaweza ukawa unahitaji 10,000 akakupa hata 20,000.
Akiona una shida ya 50,000 akakupa hata laki. Lakini usiweke moyo wako kwenye hiyo fedha. Ndio maneno ya Yesu. Kwa sababu ndio alisema nataka rehema. Watu tunakuwa na mioyo iliyojawa na fedha na tamaa na hivi vitu, hatuna rehema. Ni wagomvi, ni wachonganishi, ni waongo, ni watamanifu, ni wezi, ni kila kitu jamani, hapana. Tusikubali. Unaweza kusema je, wewe umepona? Mimi ninayekwambia hapa sijapona. Nikiwaambia nimepona nitakuwa nawadanganya. Lakini ninapambana na moyo wangu kila kukicha. Na ndio sababu naweza kanena maneno haya. Nisingekuwa nimeshindana shindana na moyo nisingeweza kusema haya maneno. Ningekwepa. Amina. Basi ngoja nirudi kwenye rehema. Kidogo nilikuwa nimewasha moto, eh? Mungu awabariki sana jamani, eh? Tuweze kuyasikia haya jamani, ni ya Yesu Kristo. Sio ya kwangu, ni ya Yesu. Tuyasikie. Mimi mwenyewe nayekwambia sijapona. Ni nani anaweza kusema huyu mtu inaonekana anavyohubiri anawasema wengine yeye hajihusishi? Hapana. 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 Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 9:27 anasema na udhibiti moyo wangu, mwili wangu ili kusudi nikisha wahubiri wengine mimi mwenyewe nisikataliwe. Sio kuna watu wengine nilitaka kumsikia mtu mmoja anaitwa Mgogo, lazima nitaje kwa majina. Nyie wote hapa wa yani muda wote anakuwa anawasema watu walio mbele yake walio waovu na nini, yeye mwenyewe kama mtakatifu fulani. Nyie wakina baba nyie mwezidi kufanya hivi, si wakina mama mmekuwa sisi watoto waje hivi. Bwana sio kweli. Na ukichongoza vizuri, vizuri kabisa, yeye ana hatia kuliko wale anaowaambia. Ana hatia. Unajua wakati mwingine uovu tukemee kwa sauti kali. Wewe nikwambie namna ya kupata rehema ya Mungu. Ambayo Mungu anatufundisha kuwa na rehema. Ile ambayo anasema nataka rehema kuliko sadaka, si ndio? Mkristo kwa huu moyo tuliopewa ambao unapokea dunia yote. Dunia yote inaishia moyoni, una taarifa eh? Yote unavyoviona, yote unavyosikia, yote ambavyo mwili yote. Huu moyo ambao unaipokea dunia yote ni kama bahari, mito yote inamwaga baharini kwenye moyo wako. Una taarifa hizo? Sawa. Usipotafuta sehemu ya kuondosha ili bahari itajaa. Unajua kinachofanya bahari isijae ni nini? Mvuke. Mvuke lazima uteme. Si wala sio kupwa na kujaa. Kwa sababu maji yote yanaenda baharini. Lazima mvuke ili kusudi ile maji yarudi tena mitoni, yazunguke baharini afu yaende. Vinginevyo hii bahari ingejaa. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Nimeenda huko kidogo mnisamee. Na ni kwamba huu moyo ambao ni kama bahari unapokea kila kitu. Unapokea matusi, unapokea ushauri mbaya. Unajua wanadamu wanashauri wengine vibaya sana. Na kuhakikishia ndugu yangu, ama sikio haya, ukitafuta watu 10 marafiki zako, watu wako wa karibu, wana nje ya neno la Mungu, wanaokushauri na kuhakikishia nani watakuwa kwa ulimwengu wa sasa, nani watakuwa na kupotosha. Nani ananielewa? Nenda kafanya hivi, nenda kafanya hivi. Wengi watakuwa na. Huu moyo unaopokea kila kitu. Hii hauwezi ukatakasika, hauwezi ukajawa na rehema na neema usipofanya hivi. Usipojazwa maneno ya Mungu kila kukicha. Kwa sababu maneno ya Mungu ndiyo yenye nguvu, yanaenda kama yani neno likiingia likakutana na takataka, takataka lazima iliogope neno. Unless neno la Mungu lielee juu huku, lakini likizama takataka itatafuta pa kwenda. Sasa ni kitu gani chenye nguvu kinachoweza kuzibana hizi takataka zinazoingia kwenye moyo wako na kwangu zaidi ya neno la Mungu sasa? Hakipo. Neno la Mungu ndio upanga. Ndio unakata, unafyeka. La sivyo magugu yataota kwenye moyo wako. Magugu yanaota. Kwa sababu upanga, Biblia inasema tushikilia injili ambao ndio upanga. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Ni ufagio. Ni deki. Naosha. Na Mungu ni linatuosha. Sasa bila Na leo hii Wakristo wanaomtafuta Mungu, ile taswira ya Ukristo tuko tunasema ya watu waliojawa na vitu vingine isipokuwa rehema na neema na uchamungu ule. Hiyo ndio ni taswira moja. Inatokana na kwamba hakuna neno la Mungu linalojaa kwenye mioyo yao. Sasa watu hawasomi, mtu hajawahi kusoma na hata asoma mpaka anakufa. Hata soma Ufunuo mpaka anakufa. Tangu azaliwa hajasoma Isaya mpaka anatazeeka. Hajasoma Yeremia, hajasoma Zaburi, hajui, ana mistari, ana Zaburi ya 23 sijui mstari wa kwanza nusu yake. Ana vitu vingine vitatu vinne. Huyo mtu atakosaje kujawa na magugu moyoni mwake? Nani ananielewa? Chagua kumsikia Mungu, mtu chagua kumsikia Kristo. Chagua. Ni nani anadhani kwamba nikihubiri hivi ninafaidi sana? Anasema yule jamaa bana binafsi kweli anajifaidisha kweli yule. Pana. Nanena kama Yeremia. Nanena kama Yeremia. Mkristo mwenye rehema anajawa na neno kila siku, anajawa na nguvu za neno ambayo ndio Roho Mtakatifu kila siku. Tena sio kila siku, mara nyingi kwa siku. Akitukano harudishi. Huwezi ukawa mtu mwenye kurudisha visasi ukawa Mkristo mwenye rehema. Rehema ni kutokurudisha, ni kutokuwarudishia kitu walichostahili kibaya. Unawarehemu. Yes or no? True or false? True. Kuna mtu mwingine akiambiwa neno moja anajibu 50. Hiyo ni rehema ya wapi? Sio rehema. Leo hii ukisubiri, ngoja niwaambie, leo nilikuwa natafakari neno, mnisamee. Tulifikirie wote. Kama nishawahi kukuta wewe, nikuulize swali. Si ndio? Nikuulize swali. Ulishawahi kuona watu wanaogombana na mtu ambaye hamjuani kwenye simu? Kivipi? Mtu anakosea na kupigia simu. Au anakosea na kutumia message. Wala sio ile message ya kusema sijui tuma hii namba, tuma hela kwenye namba hii jina litatoka. Ile ni ya utapeli. Ni mtu tu unakuta tu katuma message ya bahati mbaya au namba. Wakati mwingine namba unakuwa na namba haitumiki. Alafu ile namba ikikaa muda mrefu wewe inageuka kwa mtu mwingine. Hamjawahi kuisikia hiyo? Unakuta namba za ujumbe wa mtu wa zamani unaletwa kwa wewe hapa, ambaye ulipata ile namba mpya. Unakuta mtu akisha wasiliana na mtu wa namna hiyo ndo anaanza, wewe nani? Sijui fulani, unapiga kutoka wapi? Yaani wanaanza kubifu mpaka kuna kucha. Kwa kweli Wakristo. Wapo hawapo? Asilimia sio ndogo. Sasa tumefika hapo. Hebu sikilizeni jamani. Tumefikia hiyo hatua kweli. Hali yake hali yetu ikoje? Tukisha tumefika hapo. Yaani mtu unafika sehemu fulani unagombana na mtu mnayejuana. Sasa unagombana hata msiojuana. Juzi nikaa kidogo kwenye simu yangu moja nikapata message, dogo vipi sijifanya nini, dogo vipi? Hapo angekuwa Mkristo mwingine angeanza, wewe unaniita dogo kama nani? Wewe kwanza unatoka wapi? Yaani hapo mngevutana mpaka wiki nzima. Mkristo hajali cha mtu mwingine. Yaani kwa mfano, unaweza kumpa mtu labda hata kama ni kitabu. Kuja kukuta amekitupa sehemu au simu. Wewe pima mpe mtu simu yako. Utakuta imechubuka nini? Hatujali la mtu mwingine. Biblia inasema katika tusome sehemu kadhaa alafu tutoke kwenye hoja. Ni hoja kubwa na ndio Ukristo wetu. Kimsingi ndo koa au ndo kama kitovu au ndo kiini cha Ukristo wetu baada ya kuwa tumeokoka. Hiyo ndo kiini cha Ukristo wetu. Ukristo wetu sio matendo mazuri na maneno ya kujua kupanga vizuri na kujua kusema amina sana, Bwana asifiwe sana, Yesu mtumishi Bwana. Maneno hayo ni rehema ndio Mungu anaitafuta. Matayo 5 anasema hivi. Matayo 5 tulishasoma pale, twende pale kidogo tupasome. Matayo 5:40 41 anasema hivi. 40 41 anasema.
Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho yako. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Kwa sio kwamba kila mtu atakaye kukopa ndo, lakini anakuonyesha mtu yote mwenye sababu za msingi na mahitaji na ambaye anastahili. Mungu anasema ikikulazimu kwamba mtu anakupiga kulia na kushoto, wewe mgeuzie. Ama hizo injili hazipo tena, zishafutika. Hiyo ndo rehema hiyo. Hiyo ndo rehema. Ndiyo haya maneno yanatoka kwenye maneno ni mengi kwa kweli. Hem, tuende katika ajili ya muda umeniacha kwa kweli. Tuende katika kitabu cha huu mstari wa Mathayo 5 tumeusikia vizuri maana ya rehema ambayo alitufundisha Kristo, eh? Tumeelewa jamani? Tujaribu kuweka kwenye matendo basi. Tujaribu kuweka kwenye matendo. Alafu sitafaidi chochote kwa wewe kumfuata Kristo, hakika na kuhakikisha. Na mimi pia. Lakini kuna faida ya jumla ya watu wote. Korinto wa kwanza 4:10 na 13 anasema. Korinto wa kwanza 4:10 na 13. Sikiliza, mtu mwenye rehema ni mtu wa namna gani? Ambayo Yesu alisema sitaki sadaka, nataka rehema. Ndio somo lile. Alisema hivi 4:10 10:13 anasema hivi. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo. Unajua ili kusudi uwe mwenye rehema lazima wakati mwingine uwe mpumbavu. Ukitaka kujifanya mjuaji, unajua haki zako, na mtu mwenye kujua haki zake na sijui amekombolewa, amepata haki za watoto, za wanawake na za haki za jamii zote haki zake nazo. Ni Mkristo huyo. Amekuwa mpumbavu kwa ajili ya Kristo? Hapana, huyo amekuwa mwerevu kwa ajili yake mwenyewe. Anasema hivi mstari wa 10. Sisi tumekuwa wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Alikuwa anawaambia nyinyi hamjabadilika. Ne. Paulo anasema sisi tumeshakuwa, sisi tuko kwenye rehema, ninyi bado mko kwenye mwili. Anasema sisi tu dhaifu lakini ninyi mna nguvu. By the way, ukitaka kuwa mwenye rehema, unatakiwa uonekane mdhaifu. Mtu anaweza kukutukana usimjibu, maana yake ni mdhaifu. Yule mwenye nguvu anakutukana moja unalipa 10. Hapo unaonyesha nguvu zako. Mungu anasema sisi tunataka tuwe wadhaifu katika Kristo. Hivi kwa mfano mtu akikutukana sana usipomjibu utakuwa unaweza kupoteza kilo ngapi kwa siku? Kilo 7. Unaweza kupoteza sentimita ngapi kimo chako kama mfupi au kaongezeka? Haitakupunguzia chochote. Hata kidogo. Lakini haiji isipokuwa Kristo amejaa ndani yako. So nyama, macho ya nyama, mwili wa nyama huu kazi yake ni kisasi, ni malipizi, ni mapigo, ni kiburi, ni kujuaji, ni kila kitu, lakini lazima tumvae Kristo. Tena sio kumvaa nje, tumvae ndani. Ndio unaweza. Nje hapo huwezi. Je, nikuulize ndugu yangu naye ambaye nakuombea kwa Kristo, uko tayari kumvaa Kristo? Uko tayari kumvaa Kristo? Ya, jitahidi. Jitahidi. Mstari wa 11 anasema hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tuko uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa tunabariki, tukiudhiwa tunastahimili, tukisingiziwa tunasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Ndio Mkristo. Unatukanwa unasihi. Unachokozwa hujibu. Ndio Ukristo. Mimi siku nikaacha kuhubiri Ukristo, nitaenda kutafuta kazi nyingine. Nitaipata. Kama itanilazimu kutokuhubiri haya mambo haya, nitakuwa natafuta kitu kingine cha kufanya. So sitahubiri injili tofauti ya hii. Kwa hiyo tujue hilo. Ama niwe kwenye injili hii ama nisiwe kwenye injili moja wapo. Lakini sitatafuta mbadala. Alternative. Sitapata na haipo. Tunaweza tukakaa sana huku.
Maneno ni mengi, sijajua kama tutayamaliza. Tumeshasema habari za ukuu kuliko hekalu na nini. Tutaenda katika hoja ya pili. Lakini kabla ya kwenda kwenye hoja kuna hoja moja nimeona sikuimalizia. Mimi nitoe mfano. Ngoja niwaambie, wakati mwingine Paulo alikuwa anatoa mfano Yesu Kristo. Tujifunze kutoa mfano. Unajua ni vyepesi kutoa mfano kwa watu wengine kuliko kujitolea wewe mfano, si ndio? Ni rahisi. Nitoe mfano. Mimi tangu tuanze hii huduma ya neno la Mungu na huduma ya kanisa miaka ile, siwezi nikahesabu ni mara ngapi nimedhulumiwa watu na watu. Ni wengi sana walionidhulumu. Mtu kuja akasema sijui nataka ngapi, nipe hii, nimepatwa shida, ukampa, usiipate milele. Sio kwamba nawafundisha kujifunza, sio, wakati mwingine lazima tuwe makini na hawa watu. Lakini usiruhusu yani ukamiminwa kabisa ukaisha, kwa sababu utakufa. Lakini vile vile uwe tayari wakati mwingine kumiminwa. Paulo anasema na mimi sasa namiminwa. Wakati mwingine anasema niko tayari kutapanya na na hata kutapanywa kwa ajili ya injili ya Kristo. Anatokea mtu anakuambia ni wewe amekusikia sehemu mtumishi niko hapa nimepata shida na nini, na anakuja mnasaidiana, unatapanya, anakuacha. Kwani nitakuwa nimekuwa mjinga au nitakuwa nimefuata ya Kristo? Basi na sisi tufanye hivyo wote kwa kadri iwezekanavyo. Sehemu nyingine anasema kuweni na amani na watu wote kwenye Warumi 12 mstari wa 20. Anasema kuweni na amani na watu wote kwa kadri inavyowezekana. Kuna sehemu utashindwa kuweza kuwa na amani na watu wote. Kuna sehemu utafika sehemu fulani ushindwe kumkopesha kila mtu. Kwa kadri inavyowezekana. Kwa kadri inavyowezekana. As much possible as that. Wewe kama ni kudhulumiwa ninajua maana ya kudhulumiwa. Najua. Paulo anasema mimi ninajua yote. Najua kuwa na njaa, najua yani najua vyote. Leo hii watu wanataka kujua shibe tu. Yaani anataka shibe. Yesu asiyempa shibe sio Yesu. Kanisa lisilomhubiri shibe za uongo sio kanisa. Ndio sababu Paulo anasema, je, mimi nimeanza kwa sona? Hapana. Biblia inasema katika Filipi 4:13 ule mstari wa Wakristo wote, huu sasa ni wa wote sasa. Na yaweza yote katika yani tangu 4:13 wa Filipi. Haya mambo mtu haweza kaja kwa akakudhulumu laki ukamwacha kama hukuwezeshwa na Kristo akutiaye nguvu. Lazima mtafungua kesi mpaka mahakama kuu. Paulo anasema katika mlango ule wa 6 wa Korinto wa kwanza anasema Mkristo anafika hatua ya kupelekana kwenye mahakama za dunia dhidi ya Mkristo mwenzake. Je, hao si bora uwe tayari kudhulumiwa? Ikikubidi, mimi nakuomba usidhulumiwe. Jitahidi usitoke hapo kasema ngoja niende nione Mkristo ninayetaka kudhulumiwa. Ukiwa hivyo utakuwa umekosea. Tafadhali. Ila ikikufikia ikikulazimu kudhulumiwa bila kuenda kudai haki yako, kubali. Mimi nadhulumiwa vitu vingi sana. Na sio kusema kwamba natafuta haki, mimi ni mwenye haki huku bwana. Mwenye haki ni mmoja tu ni Kristo. Lakini nikijaribu kutafuta ni wapi nimewadhulumu siwakumbuki. Na kama wapo Mungu anisaidie niwarudishie mara nne. Kwa hiyo hayo yote tuyakumbuke nayo. Mungu anataka rehema. Na kingine alisema ni Bwana wa Sabato. Hilo tusilisahau, ilikuwa somo la Jumapili. Ningelisisitiza sana leo lakini kwa sababu Jumapili tulihubiri sitaenda huko tena kwa sababu lazima tukumbuke kwamba jamani ukiona ngoja niguse hii habari kidogo nifunge.
Leo hii kuna makanisa ambayo unakuta Bikira Maria ndio kama taswira kubwa ya kanisa lao, si ndio? Yesu yumo sio, hajamtoa, lakini yuko uvunguni. Yes or no? Sawa? Kristo sio Bwana wao. Kuna kanisa unakuta Sabato imo na Yesu yumo na Ellen yumo na wengine wamo, lakini Sabato ndo kama baba lao alafu anafuata Ellen. Yesu sio Bwana wa Sabato. Sio Bwana wao hapo. Ndio ukweli. Kuna makanisa unakuta wanamwambia sijui ndoto, kuota. Zinakuja kwa jina la Roho Mtakatifu. Linaitwa kwa jina la Roho Mtakatifu. Kuota, kunena kwa lugha. Hebu ngoja niwaambieni, ukienda kwenye kanisa la kilokole, alama yao kubwa kabisa inayotambulisha ulokole wao si kunena kwa lugha. Lugha ambazo tena sio za wanadamu wala hazina uhusiano. Lugha zipo neno kwa mara ya kwanza kwenye Matendo ya Mtume mlango wa pili zilinenwa lugha 17, watu wakatoka wameokoka. Zile lugha zinazonenwa zinaokoaga mwanadamu yoyote. Basi huyo ndo Mungu wao. Sio Kristo. Sio Kristo. Hem niambie Mungu wa hili kanisa ambayo sio Kristo. Hem niambie kwamba kuna kitu kingine umeshawahi kukiinua ambacho sio Kristo. Hakipo. Ni Yesu Kristo katika kofia ya Utatu Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliyefunuliwa kwa jina la Yesu Kristo pekee yake. Kama mtu mmoja aniwashie tapa. Nisamee. Biblia inasema twende katika hoja ya pili inasema hivi. Kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10, turudi pale kwenye Matayo 12. Kuanzia Matayo 12:9 na 15, hoja inasema thamani ya roho ya mtu. Hiyo tutaiona kidogo. Anasema kuanzia mstari wa 9 anasema akaondoka huko bado ni muktadha ule ule wa rehema. Yani inatakiwa maisha yetu tuko tunaangalia kipengele kinachosema kidogo kinacho thamani ya roho ya mtu. Ni muktadha ule ule kwamba roho ya mtu uthamani yake inakuwepo pale penye rehema. Lazima uirehemu ile roho ya mwanadamu. Sawa. Tutailinganisha na hapa mara ya kwanza ilikuwa ni roho ya mtu kwenye rehema dhidi ya sadaka. Sasa tunakuja kuangalia dhidi ya vitu kama kondoo. Ni hoja ile ile. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama yumo mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Bado anahangaika na Sabato hawa. Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupo miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa. Je, mtu si bora? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, akapona, ukawa mzima kama ule wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Kwa hiyo tunaona thamani ya roho ya mtu. Ngoja niwaambieni ukweli. Hakuna neno leo kwenye Biblia ambalo halina sababu ya kuwepo. Mungu Kristo anaweka neno hili kutuonyesha kwamba kuna uwezekano na upo mwingi vile vile. Watu kujaribu kuwekeza kwenye vitu vingine wakasahau roho ya mwanadamu. Yaani inatakiwa kazi kubwa ya kanisa iwe ni kushughulika na roho ya mwanadamu. Na Yesu Kristo anahubiri kwa vitendo. Mstari ule wa ngapi wa 12, Mathayo 12:12 anasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Yesu ali kwenye mlango wa 7 pale, wa 8. Aliwaruhusu yale mapepo yaende kwenye kondoo. Kitabu cha Marko kinasema ni walikuwa sio kondoo, nguruwe 2000. Alikuwa radhi mtu mmoja, yote yalitoka kwenye mtu mmoja yale mapepo.
Ilikuwa ni taswira mtu mmoja apone lakini uchumi mkubwa. Kondoo 2000 ni uchumi mkubwa. Leo hii watu wanawekeza katika uchumi. Leo hii makanisa yanawekeza katika mashule, mahospitali, mabarabara, sijui matreni, mandege, maviwanja, sijui vitu vingine, sijui mabenki na nini. Ndio uchumi huo, alafu hawashughuliki na roho za wanadamu. Je, wanaenda sasa na Kristo? Kristo yuko radhi, anakuambia ni mara 100 roho ya mwanadamu kuliko hao kondoo ambao mnashughulika nao, mnawapeleka machungani. Leo hii ukienda kwenye makanisa ya Jumamosi wanatafuta namna ya kujieleza kwamba yani wanatafuta maelezo mengine ambayo yanataka kuonyesha kwamba kushika kwao ile Jumamosi ni muhimu, ni bora kuliko ilivyokuwa. Hapana. Huwezi kuwa na Jumamosi tofauti na kwenye Biblia ambayo Yesu alikuwa anaishutumu. Utaipata wapi? Labda kama umetengeneza ya kwako. Lakini kama ndo hii ya kwenye Biblia, Yesu anaishutumu. Sasa either una kitabu chako kingine, labda nabii wako amekupa kitabu kingine, amekufundisha namna ya Jumamosi nyingine. Lakini kama ni hii ya Jumapili, Yesu ya Jumamosi iliyo kwenye Biblia, Yesu ameikataa. Anasema ni nani ambaye kondoo wake ambaye akianguka kwenye shimo hamwendi kuhangaika na kutoka jasho kumtoa kondoo, lakini mnanizuia nisiokoe roho ya mwanadamu kwa sababu mnasema ninafanya kazi. Leo hii nakuhakikishia kama ni kitu, hebu niwaambie ukweli, twende kwa vitendo. Hawa washika Jumamosi, kama ni kitu cha kuwapa uchumi siku ya Jumamosi, labda wanasema tunataka kwenda, kuna mtu labda ameenda ametupa labda kitu fulani, labda tukakibebe tukilete kanisani. Watakileta kwa sababu kinaongeza uchumi wa kanisa kama hawa kondoo. Lakini watamwambia tunashika sabato. Tunaipa uzito. Hapana. Hapana. Kama ni hiyo sabato. By the way, tushaona Yesu ndiye alikuwa ni sabato. Neno sabato sio kitu kingine, ni pumziko. Tunapokuwa katika Kristo, kitu cha kwanza tunachopumzika, tunapumzika kufanya kazi kuweza kufika mbinguni. Yesu anafanya kazi zote, anakufa yeye, anahukumiwa yeye, anauawa yeye, anafufuka yeye, sisi tunaenda kutwaliwa mawinguni pamoja naye. Sisi tunakuwa hatufanyi chochote. Lakini tukitaka kupumzika hata mambo mengine, tunaweza katika Kristo unaweza kupumzika hofu zako eti. Ndio sabato yako. Inatakiwa mimi na wewe Kristo awe sabato yetu. Kwa sababu anasema mimi ndio mkuu ndio bwana wa sabato. Yaani huyo sabato mnataka ni kama mnataka kumuinua mkuu wa mkoa wakati kuna rais hapa. Sasa hao watu wanataka wapambane wahakikishe mkuu wao wa mkoa anaheshimiwa wakati wanacheza wanamwacha rais. Labda nitoe mfano wa siasa ambao wanadamu wanauelewa vizuri. Hapo si tunaelewana vizuri kwa sababu tunatoa mfano unaoeleweka. Unaeleweka kwa sababu mfano wa siasa ambao wanadamu wanaabudu hizo. Leo hii ngoja niwape mfano. Ukipeleka injili unafika pale roho, lengo si ni roho ya mwanadamu iokolewe. Mtu anakuambia samahani niko busy, mtoto siamogesha mtoto. Tangu amke hii ni saa 3 hajaoga. Kwa hiyo naomba mje siku nyingine. Ndio majibu tunayoyapata. Jana si tulipata ya hivyo pia. Roho ya mwanadamu inakufa ili kusudi tu vitu vingine vifanyike. Ndicho Yesu alisema. Anakuambia samahani niko kwenye mkutano wa online, kwenye mtandao niko. Mwingine anakuambia samahani nawahi vikoba. Kuna mmoja pale msigani aliwahi kutukacha kwa kuwahi vikoba. Kwa mama fulani. Nakumbuka vizuri Na wengine wengi, yani vitu vingine vyote ni muhimu kuliko roho ya inayotakiwa kuokolewa. Jamani, sio kitu cha kawaida hiki, vyovyote vile itakavyokuwa. Sio kitu cha kawaida. Fanya kazi ya Mungu. Atakayeamua akabaki na akaishika roho yake aishike. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ule Matayo 16:26 anasema hivi, sitafungua kwa ajili ya muda. Anasema, je, itamfaidia nini mwanadamu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Nyewe mnahangaika sabato yenu, kama mna mifugo, mnaifuga, kama mnafanya nini, hamhangaiki na roho ya mwanadamu. Je, mje mngepata mifugo hiyo, mkapata na hayo magari, mkapata, mtafaidi nini mkipata vyote afu roho ikapotea? Tutakuwa kuna kitu gani?
Ni nani anaelewa huu ujumbe wa Kristo? Ni nani anahisi nahubiri injili yangu hii? Hii sio injili yangu hii. Sina langu humu. Na wafafanulia na kujifafanulia mimi. Ya bebe. Ya bebe. Unasema sasa nitaenda niwabadilishe wote? Hapana. Basi kawaombee. Basi kalie mbele za Mungu. Basi kamfanyie mtoto wako. Kama ni mkubwa hataki kusikia, basi piga magoti muomba. Basi ungana na sisi tupeleke injili. Basi watufukuze, basi tutoke jasho, basi tutimize wajibu wetu. Una kitu cha kufanya, dunia itaendelea kupotea. Ndio. Lakini tushughulike basi. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 19:10 anasema hivi. Yesu anasema mimi nilikuja kutafuta kilichopotea. Yaani sikuja kujenga shule na kufanya nini na vingine vyote. Nilikuja kutafuta kilichopotea. Ndio hasani ndio kwa ujumbe wangu mkubwa. Hasa ujumbe wangu ni kuokoa, sio hawa kondoo, sio nini, kutafuta roho za wanadamu zilizopotea ndio makusudi makubwa kabisa ya kuacha uungu wa mamlaka yangu duniani, mbinguni na kaja duniani. Sasa nabidi na sisi injili yetu na utendaji wetu ucheze humo humo eti. Nana leo. Yohana 10:10 anasema nimekuja kusudi wawe na uzima na kisha wawe na tele. Sijasema nimekuja kusudi wote wapate PhD. Wote hamna. Unajua nini? Baadaye anaweza kajenga hospitali 10, wewe usijenge hata moja. Mkristo. Anaweza kama Ukristo wetu ulikuwa kujenga hospitali, zinajengwa na watu wengine. Nenda hapo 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 Tegeta kuna hospitali zimepangwa kubwa kabisa. Zinaanza hata kuipita Muhimbili. Lakini watu ambao ni wangapi wanaweza kuokoa roho ya mwanadamu kwa kuwasomea Yohana 5:24? Hawapo kirahisi. Hawapo. Yesu anasema mimi nimekuja kwa hivi ambavyo hawawezi wengine. Hivi hospitali waachie watazijenga. Kama una hela zijenge nazo, lakini ni mara mia niokoe roho moja kuliko kujenga hospitali nzima. Kama kuchagua kukilazimika. That's it. Huo ndio kweli. Hatuionei haya injili. Biblia inasema huko ningeweza kwenda lakini leo hii Wakristo wamejitafutia injili zao wenyewe. Anasema katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari maarufu. Anasema watu watajitafutia walimu makundi makundi waweze kuwahubiri wanavyotaka. Injili ya wokovu, injili ya rehema haipo, ni injili ya fedha na nini, na ndiyo inawachakata mioyo wanadamu wanaitaka hiyo. Yaani watu wanakuwa wanachemka chemka kama mafuta yaliyochemshwa kwa ajili ya injili za mafanikio na mafedha na uhuni na ujinga wote. Wakati inapofika hapo, wakati lazima wakati mwingine tubweke kama mbwa. Ndio kweli. Biblia inasema pige, oh inaonekana unahubiri bila upendo. Mungu anasema piga paja lako. Sehemu nyingine anasema pazeni sauti, kemeeni. Isaya 58. Paza sauti. Ya kusema jamani, Mungu awabariki wote. Watakatifu wa Yesu mko hapa leo. Ile ni injili ya mashetani. Ile ni injili ya mashetani. Ni anasema ni kama nyoka anavyopita polepole anaingia ndani ya nyumba bila kujua. Nyoka anaweza kaja akiwa anapiga kelele ukasikia hapana, anakuja fia. Utashtukia mkia unakatiza uvunguni. Ndivyo anavyoenda hivi. Endelee. Hoja ya tatu nilikuwa nazo nyingi lakini naomba Mungu iwe ndo ya mwisho hii kwa sababu muda sina tena au sina. Hoja ya tatu inasema hivi. Hubiri wokovu sio umaarufu wako. Hubiri wokovu sio umaarufu wako. Ili tatizo lipo makanisani, aliko kanisani. Watu kujaribu kutafuta yani umaarufu wake, umaarufu wa lile kanisa, umaarufu wa vitu vyao vyote ukawa ndio msingi mkubwa wa ibada zao kuliko wokovu na ukweli ya Kristo. Ninayasema mangapi? Yote kwa asilimia nyingi sana. Nyingi tu, sio yote kwa maana 100 kwa 100, lakini asilimia nyingi. Lakini tutaona Mungu akitaka tuhubiri zaidi wokovu, tuhubiri sana ukweli ya Mungu kuliko umaarufu na vitu vingine, lakini hapa kwa maandiko haya sana sana naangalia umaarufu. Hem, tusome kuanzia mstari wa 16 anasema hivi. Akawakataza wasimdhihirishe. Alipomaliza kuwaponya watu walimjia, akawaambia watu jamani, si wamepona wengi hivi, msinidhihirishe, msianze kunisema. Mtu huyo anatafuta umaarufu, hatafuti umaarufu akisema msinidhihirishe. Yesu hatafuti umaarufu.
Anaendelea mbele anasema mstari wa 17. Kama Yesu atafuti maarufu, waumini wanatakiwa wasitafute umaarufu. Wahubiri wanatakiwa wasitafute umaarufu. Anaendelea mstari wa 17 anasema ili litimie neno na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendo wangu, moyo wangu uliopendezwa naye, nitatia roho yangu juu yake. Huyu mtu lazima ajazwe na roho wa Mungu. Mkristo lazima ajazwe na roho ya Mungu. Naye atawatangazia mataifa hukumu. Huyu hana upendo. Kutangaza hukumu ndio ibada za Wakristo leo? Hapana. Lakini huyu ambaye hatafuti maarufu, ambaye ndio Kristo, ambaye ni sisi tunatakiwa tuhubiri kama Kristo, tuenende kama Kristo, kazi yake nyingine kuitangazia hukumu mataifa. Hebu nenda kuhubiri. Mimi nadhani kuna Kristo mwingine anatafutwa, sio huyu wa kwenye Biblia. Mnaona kwamba ni Kristo wa kwenye Biblia anayetafutwa huko kote huko? Sioni kama ndo huyu asiyetafuta umaarufu, huyu ambaye anahubiria mataifa hukumu ndo huyu. Hapana, atakuwa ni Kristo mwingine, sio huyu. Sasa aidha kuna Biblia nyingine au kuna Kristo mwingine au nyingine, lakini kama ndo huyu basi sio wanayemfuata. Aya ni hukumu, nimeshindwa kumfuata huyu Kristo. Ndio huyu ninayemfuata. Na wewe ndio nakutaka tufuate pamoja. Kwani kudanganye? Anasema hata teta wala hata paza sauti yake. Huyu mtu anabweka, anapiga kelele, anashindana na wanadamu. Hapana, Yesu alipaza sauti, hata siku ya mwisho alipaza sauti, lakini ujumbe anaosema sio mtu wa kupiga piga makelele na kutafuta umaarufu. Hajiinui huyu. Anachosema wala hata teta wala hata paza sauti yake, wala mtu hata sikia sauti yake njiani. Hivi unajua kwamba kuna watu hawajui hata kama tuna kanisa. Hatujachukua picha na kuweka mtu aliyepiga na o na kuweka na kupiga sijui na kavaa na kupendeza na kuwaita watu. Hakuna naye atakayejua atakuja akiwa ameitwa na Roho wa Mungu. Kama ulivyokuja wewe hapa. Kama tulivyofika hapa. Anasema Yesu Kristo hatajitangaza tangaza. Lakini alikuwa anatangaza neno la Yesu la Mungu. Alikuwa anatangaza wokovu kila siku. Siamini kama kuna siku Yesu aliamkia nyumbani. Alikuwa njiani. Sasa hana maana kwamba hatajitangaza kwa maana haendi ametulia, hapana. Anapeleka injili lakini haendi kwa kupiga kelele na maonyesho. Leo hii mnaenda leo hii makanisa yalichojawa ni maonyesho. Mpaka inaudhi. Hata teta wala hata paza sauti yake, wala mtu hata sikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utoao moshi hata uzima. Huyu mtu utambi utoao moshi maana yake nini? Huyu mtu hata kuja kutafuta kama kusuluhisha dunia. Sio kazi yake. Mpinga Kristo atakuja kufanya hii kazi. Kristo anasema kama kuna utambi unawaka hata kuja kuhangaika na kuuzima. Kuna kwa ajili ya muda sina, ukisoma kwenye Luka 13, Luka 13 kuna mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, naomba umwambie ndugu yangu ameleta ugomvi, anipe urithi wangu. Yesu akasema, mtu wewe ni nani anayefanya kuwa msuluhishi au mgawanyi wa mali zenu? Anasema jilindeni na choyo. Leo hii makanisa yako busy, unasikia sijui baraza la maaskofu si la Kongo liko linaleta usuluhisho kati ya Kabila na nani, sijui na nani rais wa Kongo simjui, sijui leo kuna tamko sijui la askofu mtukufu mmoja anaitwa sijui Shaw anasema sijui katiba mpya, anatafuta amani. Sio majukumu. Yesu Kristo hakuwahi kufanya hiyo kazi hata siku moja. Kama kuna sijui ili kusudi kuwepo na amani ya kudumu kati sijui ya CCM na Chadema, sio kazi yako. Kama kuna mwanzi unatoa moshi, kuna jukumu la kwenda kuuzima. Sio kazi yako. Si ndio ujumbe huu jamani? Ndio ujumbe wake. Naweza nikaenda huko kwa undani zaidi. Anasema hata mstari wa 20 mwishoni, hata iletapo hukumu ikashinda. Yaani kazi yako ni kutangaza hukumu ya Mungu. Kwamba yeye atakayeamini ataokoka na yeye asiyeamini atahukumiwa. Leo hii makanisa yalishawahi yanahangaika na kutangaza kule kufanya kama Yesu hapa, kuleta hukumu ya Mungu. Hapana, anakuambia wote mmebarikiwa, wote mambo yenu ni mazuri, wote ni nini. Lakini sicho Yesu anachofanya. Hata unabii ulionenwa juu ya Yesu anasema ni hata atakapoileta hukumu ya Mungu ikashinda. Bwana, hivi kwa nini wewe niwaulize?
Mtu akiwaambia uchague kati ya kudanganywa